Nkunda ibikorwa vy'Imana.
Na nimefurahia vile vile jinsi viongozi wenu wanapenda kazi ya Mungu.
Ndiko ndahigaho ibintu byinshi cyane.
Na nikiwa niko najifunza mambo mengi sana.
Kubona ukuntu pastori ari kumwe n'abana aririmba,
Jinsi mchungaji akiwa pamoja na watoto wakiimba.
kubona mtama harya ari mu vyuma,
Kuona mchungaji hapa naye akiwa anapiga nzenze.
kubona mtama turabakurikira ku mtandao.
Vile vile tunakuwa tuko tunawafuata nyinyi wote kwenye kiona mbali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndakunda ishengero nk'iri
Ninapenda kanisa kama hili.
kubera inyigisho zanje, mafundisho yangu
Kubera inyigisho zanje.
kenshi zirakunda gucitaza amashengero yandi. Ifurize rero ntihagire umuntu acitara
Na ninapenda hiyo pasiwe mtu ambaye anaweza kuwazika
kugira ngo twumve ijambo ry'Imana.
ili tuweze kusikia neno la Mungu.
Kandi bampaye umwanya mwiza cyane.
Tena wamenipa muda mzuri sana.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
None rero mtama tujane
Kwa hiyo mzee, hapa tutaenda pamoja kwenye sura ya Yakobo.
Yakobo, kitabu cha Yakobo umurongo wa mbere,
Kwenye kitabu cha Yakobo kwenye sura yake ya kwanza
igice kimwe, sorry samahani, igice kimwe
verse 1.
na mstari wa 22.
Pale kwenye sura yake ya kwanza mstari wa 22.
Ntihagire usoma mu Kiswahili imirongo ibiri yonyene, 22 kugeza 23.
Kuanza 20 hadi 22 hadi 23.
Kandi mube abakora iby'iryo jambo, ntimube abaryumva gusa mwibesha, kuko uwumva iryo jambo ntarikore ameze nk'umuntu yirabiye mu kirori mu maso yiwe yavukanye. Mana yacu ahabwa icubahiro.
Amen, amen. Tunaenda kwenye sura ya kwanza ya Yakobo mstari wake wa 22 na tutamalizia 23. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkiidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imana ishimwe abantu b'Imana.
Amen.
Mube abantu bumva ijambo
Muwe watu ambao mnasikia neno,
bagira gute bakarikora.
vile vile mkiwa watendaji.
Mwami Yesu adufashe cyane.
Amen.
Mube abantu bumva iryo jambo.
Muwe watu ambao mnasikia neno.
Mwami Yesu ashimwe.
Amen. Amen.
Kuya papa. Ni bande bafise Bibiliya?
Ni wangapi wako na Bible zao?
Abafise ijambo ry'Imana muri
Wale ambao wako na neno la Mungu
Imana ishimwe. N'abarifite mu telefone, Imana ishimwe cyane.
na wale ambao wako nayo kwenye telefoni, Mungu apewe sifa.
Mube abantu bumva
Muwe watu ambao mnasikia
hanyuma bakora ivyo bumvise.
na baadaye muwe watendaji wa lile ambalo mmesikia.
Ivyo hakora byanditse muri iryo jambo. Shengero ry'Imana, ivyo hakora biri muri iryo jambo.
Kanisa la Mungu, hayo ambayo unasema unatenda yako kwenye neno hilo.
Turi kumwe?
Tuko pamoja.
Ivyo uhaye ukora biri muri iryo jambo.
Yale ambayo uko unatenda yako kwenye neno hilo.
Ubwo rwanko uhaye wanka abantu rwanditse muri iryo jambo.
Uko kukataa watu ama kukaa na watu, uko katika neno hilo.
Ubwo bwibone bwanditse muri iryo jambo ry'Imana.
Uko kujivuna, uko kujivuna, uko katika neno hilo.
Bangahe batangiye Imana hano?
Ni wangapi wanamtolea Mungu?
Abatanze ibigira cumi bangahe?
Wale ambao wametoa 1 ya 10 hapa ni wangapi?
Kanimba iryo jambo wararyumvise watanze.
Kama hilo neno ulilisikia, sasa ulimtolea Mungu?
Muri ntihanditse ko gutangira Imana ari vyiza.
Haiandikiwi kwamba kumtolea Mungu ni vizuri.
None abatatanze babikuye he?
Sasa wale ambao hawakutoa Hayo maneno wameyatoa wapi?
Nijoro batangaza amasengesho,
Na jana walitangaza kwenye maombi, watu waje kwenye maombi.
abantu baje mu masengesho, abataze mu masengesho, irindi tangazo mwarikuye hehe?
Wale ambao hawakuja kwenye maombi, hiyo tangazo mnaitoa wapi?
Kwamba hakuna maombi.
Ambayo inasema hakuna maombi.
Ina maana Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Muba abantu bumva iryo jambo mukarikora.
Muwe watu wenye kusikia neno na kulitimiza.
Ibyo wambaye byanditse mu ijambo ry'Imana.
Hayo ambayo unavaa yanaandikwa kwenye neno la Mungu.
Au umerogota rogota tu. Abataze masengesho nijoro.
Wale hawakuja kwenye maombi jioni.
Ina maana hari n'itangazo mwumvise rivuga ko ata masengesho.
Inawezekana kuna tangazo lingine mlisikia wanawaambia hakuna maombi.
Muririsikia
Ndio.
walitangaza hapa. Hano niho batangarije
Ni hapa ndo wametangazia hapa.
amasengesho.
Maombi.
Abataje mwabikuye ibyo bintu.
Wale hawakuja mliyatoa wapi?
Dufise abantu bari mu ishengero ariko batari hano.
Tuna watu wako kanisani lakini hawapo.
Muhuye hanze ukamubaza usenga he,
Mnapotoka huko nje, ukimuuliza wewe unaombea wapi, atasema mimi ni mwamini wa Free Methodist.
ngo ndi muri Free Methodist Church, lakini muravye ntahuye n'iryo shengero.
Lakini unapomtazama hafanani kabisa na hilo kanisa.
Uhuye n'abantu benshi ngo je suis pasteur, lakini pasiteri byanditswe muri Bibiliya hafanane naye kabisa.
Unapokutana na watu wengi wanasema mimi ni mchungaji, lakini mchungaji inaandikwa ndani ya Biblia.
Wewe uko pasiteri wa wapi?
Ni uri pastor wewe, mimi ni mchungaji.
Ngo ni pastori inde?
Wewe ni nani?
Urwande pasiteri wawe ni uwahe?
Uko wa nani? Mchungaji wako ni wa wapi?
Aba ntama hariya pasiteri hariya mwari hariya mu gikorwa cyo guhamba umuntu.
Mzee pale mchungaji. Kule kwenye huduma ya kuzika.
Uhuye n'umuntu mudahorana,
Ukikutana na mtu ama ulikutana na mtu ambaye usimfahamu, anakuuliza umeomba wapi?
wowe usenga he? Mimi Free Methodist Church.
Mimi ni Huru Methodiste.
Abametodista turabazi ni mu kuryama igitambara n'ikiva mu mutwe.
Wa Methodiste tunawajua kweli, hata kitambaa kitoke kichwani.
Sasa wewe uko Methodista wa wapi?
Wewe ni Methodiste wa wapi?
Sema kwamba mimi ni mtu wa Richmond tu.
Useme tu vuga jewe ni mundu wa Richmond gusa, na hakuna shida.
Ntacyo bitwaye. Mwacha kuharibia kanisa la Mungu.
Reka kono na ishengero ry'Imana.
Vuga ko wowe uba muri Richmond
Wewe useme tu mimi naisha Richmond na siko muombaji.
udasenga. Umuntu atari ngaha kwa Mungu
Mungu, mtu ambaye hakuwa hapa siku ya Mungu alikuwa wapi?
yari hehe? N'umunyeshengero wa hehe?
Ni mwenye kanisa la wapi?
Mu kampani iyo ari yo yose
Kwenye kila kampuni
ukwije amapointi barakwirukana.
wewe pointi zako zikizidi wanakufukuza.
Pasiteri, iwe siku tuwe tunafukuza watu
Ikiwezekana mchungaji tunaweza kuwa nafukuza watu.
kwenye huduma, wafukuzwe.
Mkikogwa.
We mwimbaji, we uri umuririmbyi, upanga ivyombo bariko bararirimba indirimbo ga wewe uri umuririmbyi wa he?
Wewe ni mwimbaji. Wewe mwimbaji uko unapana vyombo, ibada ilishaanza, uko mwimbaji wa nafasi gani?
Uyu abaririmbyi niwe mw'ishengero rya he? Rya Methodiste.
Ni waimbaji wa kanisa la wapi? Methodiste.
Kanisa la Methodiste watu wanaanza vyombo saa 2
Methodiste batangura saa 2 wakaomba Mungu, wakaombea vyombo.
bagasenga Imana, bakabisengera. Mana yo mw'ijuru uramfasha njane n'ishengero ry'Imana.
Mungu wa mbinguni unisaidie, niende na kanisa la Mungu.
None wowe washitse saa 8 uje ku vyombo, uhagarikira ngaha.
Sasa wewe ulifika, umefika saa 8, unafika kwenye vyombo, mwenyewe alisha kuongoza ibada, alishakuwa tayari pale.
Tuza twirwanye ko mchungaji ameshajipigana yeye mwenyewe, sasa unaanza kupiga.
Amen, amen. Huruma watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Narabonye ndabitegereza
Ninapotazama ninafikiria, ninakuta kwamba tumeenda pamoja.
sanga tujana. Ibi namwe muravyanga ibi ndavuga siko none shengero ry'Imana.
Amen.
Iyo ataba ntarababonye
Singekuweza kuwaona,
bari kumwana
wangeniambia hapana, hapana.
simave mbona naho njya kagari.
Ariko narabitegereze, ndaraba abasore banje, murakunda igikorwa c'Imana.
Lakini niliwatazama, nikaangalia vijana wangu, nikaona wanapenda kazi ya Mungu.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen, amen.
Haleluya shengero ry'Imana.
Amen, amen.
Aha abasore benshi duheruka bagize ubukwe,
Vijana wengi tuna
wakimaliza harusi ishengero ntubabaze.
wakimaliza harusi kanisa usiwaulize tena.
Uwa hehe?
Uko wa wapi?
Uwa usenga ishengero rya Methodiste,
Unaombea wapi? Kanisa huru?
ishengero rya Methodiste
Kanisa huru Methodiste.
iwanja barashirako iwanja
Je, wanatiaka ile tilo?
Methodiste.
Methodiste hawatiaki tilo.
Aha ukirabura amaso ugatukura Methodiste,
Hapa uko mwekunda, hapa unakuwa mweusi.
ishengero rya Methodiste, ishengero rya Mpwemu Yera.
Methodiste kweli inakuwaka hivyo. Kanisa kabisa la Roho Mtakatifu.
Nabije wamikora mu rugo, wewe ni pastor na yale uliyo tena nyumbani, yale ambayo ulimfanyia bibi, unataka wewe ni pastor kabisa.
Na
Watu hao wanasema mimi sio pastor, haina shida. Yale uliyoyatenda ani tuizi ngaha baba hapa hatujijui.
Tunajijua.
Hapa tusimamishe mama wa pastor waseme hapa, watasema utaona huyu sio pastor kabisa. Mama msiseme.
Amen, amen, amen.
Mtu uramaze kopesha mwana mahela.
Unamkopesha pesa
Harudishi, Wakristo hawarudishi.
ni wasubiza.
Unaibiwa hapa.
Banaiba kabisa.
Bangahe bafise amadeni ngaha?
Ni wangapi wako na madeni hapa?
Batoye ibitenge n'indagara batarari z'umwaka.
Walichukua vitenge vya watu na ndagaa za watu hawajalipa mpaka leo.
Lakini pambio hapa utafikiri anapaa mbinguni.
Lakini gisirimba utafikiri wanaingia kabisa.
Sasa umevitoa wapi hivyo vitu?
Wavikuye.
Haleluya.
Amen.
Ya, jamani, haleluya.
Amen.
Abaze guheza ingwagira uko.
Waliobarikiwa basi wainue mikono, wapunge mikono.
Ngarutse muzompa kaze. Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Hari igihe kimwe
Kuna wakati mmoja
mpora mvuga ijambo
nilikuwa nikinena neno, alafu nikajitazama, mchungaji kweli atende hivi?
nca ndiraba pasiteri kweli akore bino ntabwo biragushikira ivyo, ntabwo biragushikira ivyo.
Bado hayajakufikia.
Urabe ijambo ry'Imana,
Utazame neno la Mungu,
wagiye kubiri n'ijambo ry'Imana.
na umeenda mbali ya neno la Mungu.
Paulo uyu yari Yakobo
Huyu alikuwa Yakobo, iko naongea mambo ya dini.
avuga iby'idini. Kama umuntu w'umunyedini
Kama wewe uko mtu wa dini
utubahirije ijambo ry'Imana,
ambaye hauheshimu neno la Mungu,
dini yako imekufa.
dini yako irafa,
Idini ryawe nta dini ugira.
dini hauna kabisa.
Ngoja rindira tugende, ntubona ko bambaye ibitenge ba mama ngaha.
Wewe subiri tu uone, si unaona mama
Nyuma ya ibada utawaona, utashangaa huyu ni yule mama alikuwa mkanisa.
wanavaa vitenge.
Si unaona kama mnapendeza? Ngoja tukutane mu Walmart. Utajiuliza, hivi watu ni vitu gani? Tunaona binti zetu wanavaa vizuri. Ngoja, ngoja, ngoja nije kuwatembelea. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunaona baba mko wapole. Wapapa mko wapole sana. Ngoja nyuma ya ibada. Ngoja, ngoja huko. Haleluya wana Mungu.
Amen.
Tukifika mkanisa hakuna mpagani. Wote ni wapastera. Nyuma ya ibada makesi utayasikia. Haleluya wana Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma papa pale. Mstari wa 26 pale pale. Hatutachukua muda mrefu. Kisha tutaomba.
Yakobo sura ya kwanza 26. Neno la Mungu linasema, mtu akizani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa adamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Amen. Achia hapo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngo umuntu niyigira umunyedini
Mtu akisema ana dini
ntafate ururimi rwiwe,
na asiweze kuziwia ulimi wake,
huyo mtu asiseme kwamba yeye ni Free Methodist Church. Bibiliya hii iri ni ijambo ry'Imana. Umuntu niyigira ngo ni umunyedini barakijijwe n'umugororotsi,
mtu akiwa na dini akisema yeye ni mwaminifu
ururimi rwiwe
na asiweze kulinda ulimi wake, asiweze kulinda ulimi wake,
ntarugumye, uyo muntu guhera n'umunsi si umukirisu, si umunyedini.
huyo mtu hana dini.
Turi kumwe ry'Imana.
Amen.
Ururimi utarugumije,
Ulimi usipoulinda,
hariho aha naho ntaho byaba byacomokeye akavuga ibitari byo,
hakuna mtu ambaye anaweza kuwa anasema mambo ambayo hayawezekani.
ntibishoboka.
Haiwezekani.
Kenshi duta idini, kenshi turabapagani.
Mara nyingi sisi ni wapagani kwa ajili ya ulimi
Ururimi niko rwononye ibikorwa by'Imana.
ndio unasababisha kazi ya Mungu iharibike.
Ururimi, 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 kuvuga ibyo utabonye, kuvuga ibyo utumviye,
Ulimi, ulimi, ulimi. Unasema mambo ambayo haukuona, mambo ambayo haukusikia.
Yemwe turi kumwe, turi kumwe.
Tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa.
Ururimi utarugumije.
Ulimi usipoulinda,
My brother Alex, you don't have a church. Nta dini. Uvuze abandi idini irakuvuyemo,
ukisema wengine, dini kwako inakuwa inaisha.
idini iraheze, usigara wihumuriza, mugabo idini ryaheze.
Utabaki unajifariji, lakini dini tayari imekwisha kwenda.
Haleluya wanangu.
Amen.
Ururimi
Ulimi.
bandanye 27. Hahare
Nasoma tena Yakobo ile ile sura mstari wake wa 27.
27.
Neno la Mungu linasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Amen.
Aha ni hatari. Ni bangahe ngaha bafashe imfuvyi nabo?
Ni wangapi hapa wanasaidia mayatima au wajane?
Dini bariheze.
Hapo kama uwasaidie, dini yako inakuwa imeisha.
Yani usiseme na dini ukwezi guheza ataurafasha umupfuvyi.
Nuvuke uko na dini, mwezi unaisha na hujasaidia hata yatima.
Tunameza bugari, tunameza na ndagara, hakuna hata kukumbuka mayatima. Yani nta mfuvyi ziri.
Hakuna hata yatima moja.
Amahera yose mwama mutanga muri Richmond nta mfuvyi zifashwa.
Pesa zote mnabaki mkitoa Richmond, hakuna hata yatima moja mnasaidia.
Iryo dini ntaryo.
Hiyo dini haiko.
Amen.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Birateye agahinda
Inatia huzuni
kubona iri shengero ringana kuno
kuona kanisa ambalo linaweza kuwa kama na hili,
atakikorwa turakora c'imfuvyi nabo.
tuwe hata na kazi moja ambayo tukuweza kufanya kwa ajili ya yatima.
Birateye agahinda kubona bambaye ikoti imeze nk'uku,
Hiyo inatia huzuni. Unavaa koti nzuri kama hii yangu,
madame yambaye igitenge c'100,000 c'amadolari 100.
madame anavaa kitenge sijui kama cha elfu ngapi.
Hari abantu muri Afurika bariko barasenga batambaye.
Kuna watu Afrika wanaomba lakini hawana hata vazi.
Utakuwa pastori wa namna gani?
Uzoba umungere
Tunadanganya.
turabesha.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya wana Mungu.
Amen. Hapo sahihi.
Kibaza kubera iki abantu bakora ibintu bitari mu ijambo ry'Imana?
Sasa unajiuliza, kwa nini watu wanafanya mambo yasiyofanana na neno la Mungu?
Bantu b'Imana, yaciye avuga ngo kandi umaze gufasha imfuvyi
Watu wa Mungu. Na akasema ukisaidia huyo yatima
ujirinde na anasa za dunia,
uilinde.
usiwe tu kusaidia saidia na huko duniani. Na wapo wanaofanya lakini walevi, ni wazinzi na ni hasara kubwa.
Enta.
Ndiko.
Tujane.
Turajana.
Wapo hari ababikora
Wako ambao wanafanya hayo, wanasaidia kweli, wanatoa,
kweli, barafasha, baratanga, lakini ni indyarya
lakini wao ni wajanja,
n'abasambanyi.
ni wazinifu.
Hari ababitwara kweli pasiteri muri Afurika,
Kuna wale kabisa wanayafanya, wanasaidia huko.
bagatwara imfashanyo, lakini muri izo mfashanyo inyuma yabo yayo hariyo ubusambanyi.
Katika hizo misaada, nyuma ya hiyo misaada kunakuwa uzinifu.
Akagufasha, lakini inyuma yayo afise ibyaha ari mu guteza.
Anakusaidia na nyuma ya hapo anakuwa na dhambi ambazo anazifanya.
Tunaposaidia, iyo dufasha abantu, tuangalie tusiwe tunaangua kwenye anasa za dunia.
Tunaposaidia watu, Ndabyumvise. Uvuga gusa Kirundi, uvuze Kiswahili.
Amen. Haleluya wana Mungu.
Amen, amen.
Umupasiteri harimo abafasha kweli.
Mwachungaji kuna wale wanasaidia kweli.
Anafanya, anasaidia mayatima, agafasha imfuvyi n'aboro,
Wanasaidia mayatima, wajane,
ariko ku rurimi rwiwe
lakini kwenye ulimi wake, oh, ni hatari,
ni moto. Aha vyononekaye, vyononekaye ga ivyo.
yanaharibika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuba dukora ivyo twirinde.
Kama tunafanya hivyo tujilinde.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu.
Shangilia Yesu tena. Amen, amen, amen.
Jamani, mnabarikiwa.
Ndio.
Tukora ivyo bikorwa vy'Imana,
Tukifanya hii huduma ya Mungu, tunakuwa tuko tunatimiza neno la Mungu.
turako turi mu ijambo ry'Imana. Yesu abwira Satani,
Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa,
haranditswe, umuntu atungwa n'umutima gusa ariko atungwa n'ijambo ry'Imana.
mtu haishi kwa ajili ya mkate, bali anaishi kwa neno la Mungu.
Iyo tuhagaze mu ijambo ry'Imana,
Tunapofika kwenye neno la Mungu, nilimwambia madamu,
nabwiye madame, je ninahagara mu ijambo ry'Imana ntuzotsinda.
nikisimama kwenye neno la Mungu huwezi kunishinda.
Mama, nuhagara mu ijambo ry'Imana,
Ukisimama kwenye neno la Mungu, mama, mume wako atakushinda.
umugabo wawe ntazogutsinda, atazurura lakini atarudi.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Eba Yesu. Uhagaze mu ijambo ry'Imana, naho ubuzima bwo muri Kimani bwosara, buzogusiga aha.
Ukisimama kwenye neno la Mungu,
Ibiri uzoririha, amazi uzoyariha, kuko uri mu ijambo ry'Imana.
kwa sababu uko ndani ya neno la Mungu, lakini ukitoka ndani shida zinaingia.
Ariko urivuyemo basi. Haleluya wana wa Mungu.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Tuseme amen kubwa.
Haleluya. Jewe nije n'umupastori mutoyi muri bose.
Amen.
Abapastori bose bo mw'isi ndibaza ni jewe ndi umwana muri bo.
Mimi nafikiria wachungaji wote wa dunia yote, nafikiri mimi ndo mdogo kwao.
Wewe uko pastori.
Wewe ni mchungaji?
Ariko kuba ndi mu ijambo ry'Imana,
Lakini kuona kwenye neno la Mungu,
kubera mpagaze mu ijambo ry'Imana,
kwa sababu nasimama kwenye neno la Mungu,
ndicara n'abatama, je nkaca niyicarira hariya.
ninakaa hata na wazee na mimi najikalia pembeni yao polepole.
Bavuze abapasiteri bahaguruke, kana nja muri bo.
Wakisema wachungaji wasimame, na mimi naenda niko ndani yao.
Bavuze mama pasiteri wasimame, atasimama yule mama.
Wakisema wamama wachungaji wasimame, na yeye atasimama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa mlete kuku ya pasiteri muone kama sitaikula. Siwe papa.
Ni vile ndio.
Ukiwa mneno la Mungu, nawe uri mutoyi, nawe uri udafite abavyeyi, kanisa atafanya kazi na utashangaa.
Hata ukiwa mdogo, hata kama hauna wazazi, ishengero itwararika. Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Oh, jewe ntibigenda ntibicamwo Alexika, barahagarara mu ijambo ry'Imana.
Mimi hayaendeki, sijui namna. Simama tu ndani ya neno la Mungu utaona.
Urategeka, ukora oda.
Unaamuru, unapana oda.
Amen.
Amen.
Je mpagarara mu ijambo ry'Imana.
Mimi nasimama neno la Mungu.
Madame, je mpagarara mu ijambo ry'Imana, urazana indya nka ukansereva. Mimi
Mimi nasimama ngu neno la Mungu na utaleta chakula madamu mimi nakula.
handitswe gute mwubaha abagabo banyu? Je niryo mpagararamo gusa.
Mimi najisimamia tu.
Mwarya ngo niryo mpagararamo, nta bindi njamwo.
Hakuna ingine neno tofauti, nabaki tu kwenye neno la Mungu.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Oh, ndarushe nje nsani ndihagara.
Nachoka, mimi nasimama angu tu neno la Mungu.
Jewe kindawe ejo mu gatondo mvyukira kw'ishift. Narondera umuryango nawe we Umenya uko ubikora. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Iwanje muhira nabwiye madame, aba ntibambara, abakobwa ntibambara ipantaro.
Kwangu nyumbani nilimwambia mke wangu, nikamwambia hao watoto wasipime hata kuvaa siku moja pantalo.
Shure batwara isketi, barazitwara kw'ishure. Aba ntibambara. Umunsi
Kwangu hata shuleni hawabebi pantalo.
mvuyeho
Nikitoka huko naenda kukazi.
ngiye mu kazi, ngarutse nasanze bazambara.
Niliporudi nikakuta walivaa hizo pantalo.
Ndabwira madamu, vyagenze gute?
Nikamwambia mke wangu, yameendeka namna gani?
Mwavuye mu rya jambo?
Mlitoka kwenye lile neno?
Amen.
Amen.
Uvuyeho ibintu birononekara.
Ukitoka huko yataharibika.
Usanga abakenyezi ari bari mu bikorwa vy'Imana, abagabo ntubabaze.
Utakuta wamama wako kwenye neno la Mungu, lakini wababa wapo.
Ni madamu vyagenze gute? Ati wewe warapfuye kuvaho baciye batanga
Nikamuuliza madami, yameendeka namna gani? Eti ulitoka tu na wao wakaanza.
egeresi. Ndagenda negerasi.
Basi nikawasogelea.
Uribagiye ko tubayeho kubera ijambo ry'Imana?
Nikawauliza, unasahau kama tunaishi juu ya neno la Mungu?
Mama wawe yarize? Oya, ntiyize. So wawe yarize?
Baba yako alisoma, mama yako alisoma? Hapana.
Uzi ukuntu twahuye na mama wawe?
Unajua kwetu kukutana na mama yako ni Yesu.
Ni Yesu. Yambara ijipo, tube mu ijambo ry'Imana.
Tulikutana na mama yako alikuwa anavaa jipo, tukiwa neno la Mungu.
Bwana Yesu. Haleluya bana wa Mungu.
Amen.
Tugume mu ijambo.
Tubaki kwenye neno.
Abumva amajambo y'Imana bakayakora bagereranywa n'iki?
Wanayosikia neno la Mungu na wanayatenda
N'inzu yubatswe hehe? Ku rutare.
wanafanana na nyumba ambayo inajengwa kwenye mwamba.
Banyecu amajambo naho yoza wubatse ku ijambo ry'Imana. Ndagusiga uhagaze yaca ku mazi. Muri wo kubaka hera wabwiye hera umbabarire umwana akarora.
Utanisamehe, niko natoa mfano hapa.
Hari abantu bahagaze mugabo bahagaze uko.
Kuna watu wanasimama lakini kwenye mguu mmoja.
Guhagarara mu ijambo ry'Imana
Ukisimama kwenye neno la Mungu ni miguu yote miwili.
nuko abantu baragutuka, ukabakunda, ukabagendera, ukabagemurira.
Watu wanaweza kutukana, unawapenda, unawatembelea, unawagawia.
Amen.
Amen.
Ariko twebwe abakristo b'igihe,
Lakini sisi walokole wa siku hizi,
iwawe sizogaruka,
utasema kwako sitakuyaka tena.
guma iwawe, guma iwanje.
Bakia kwako na mimi nabakia kwangu.
Reka aha duhagaze,
Hapo tutakuwa tunasimama Mungu kweli.
duhagaze mu ijambo ry'Imana.
Tunasimama neno la Mungu.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Guhagarara, abantu barakuvuga nabi cyiza, abantu ntusiga ibintu.
Kusimama ndani ya kwaya. Wanamwambia Chiza, angalia venye umefanya.
Kuwa kane mu nteguro bakabona urimo.
Siku ya nne wanamuona tena huyo Chiza anaingia mkono.
Ewe Yesu we, uri gitangaza.
Ewe maana wewe uligitangaza.
Abantu bakuvuze,
Watu wanakusema wanaweza shangaa.
lakini abaririmbyi ubu Alex bamuvuze amezi 2 ntuzosubira kubona.
Lakini waimbaji wa leo ukimsema miezi mbili hatarudia mkwaya.
Aha rero bagiye kwihagararako, unasimama ariko nione.
Unastahili kujisimama eko.
Hastahili, hastahili.
Haustahili kujisimama eko.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baya baririmbyi twovuga ngo tubakosore gatoyi.
Wale waimbaji tukisema tuwakosoe kidogo, wote watakimbia.
Abaririmbyi aha twovuga ngo tubakosore,
Waimbaji tukisema tuwakosoe, wote watakimbia.
pasiteri batima uratevya,
Mchungaji, wakimwambia mchungaji uko na kawiza, hamuna adabu, hamuna adabu.
ntimugire indero. Abantu barakuhanura ntibagira indero.
Wakimshauri tu hamuna adabu.
Fata abantu bose batagira indero.
Sasa hawa watu yote habana adabu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kera pasiteri bampaye iminota 10, dakika 10 ya kuhubiri,
Zamani wachungaji wakimpatia dakika 10 zamani wachungaji
naca mpiga 35.
walikuwa wanafika wanaongeza dakika 50.
Jewe nacambandanya. Haleluya.
Anaendelea haleluya haleluya haleluya.
Bacaza urupapuro hano
Kisha wachungaji kule wanafika wanaweka karatasi.
ndabe ati gezaho ndikabandanya.
Nikitazama wanaandika achia hapo, ninaenda ningali naendelea.
Ba rero ngo akora ko guhagarara,
Hapo ni kusimama kweli.
babwiye hagarara uhagarika.
Wakiniambia simamisha na unasimamisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya wana wa Mungu.
Amen. Amen.
Uyu muntu arambwira ati mwana
Ukiona mtu anakuambia baba,
wewe uraruhira ubusa,
Wewe uko unachokea bure.
uriko uraruhira ubusa. Wale wazee bari batanu baguhaye iminota 10, none utwaye 40.
Wale wazee walikuwa dakika 10. Sasa unataka 40.
Wewe uri mu ijambo ry'Imana.
Wewe hauko ndani ya neno la Mungu.
Mw'ijoro ryanyu sitogaruka.
Kanisani kwenu sitarudiaka tena.
Muri Shimone none utagarutse abandi basenga.
Sasa kama haurudi, wengine hawataomba.
Je ntagarutse muri ishengero nimubandanye.
Kama mimi sitarudi, nyinyi hamtaendelea.
Baremwe nta bandi bavuga bino mpande.
Sasa ukisema sitakuja, hakuna wengine. Maana yake hakuna wengine wanaweza sema haya niko nasema.
Ibi mpande ndavuga nawe bivuga.
Haya niko nasema, na wewe unaweza kuyasema.
Nawe bivuga.
Na wewe unaweza kuyasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
None twotangura kwaya. Ahantu hagutse abagani baririmba ngaha.
Sasa tukianza kwaya hapa hakuna watu wanaweza imba mkwaya.
Aba basore ntibaririmba ngaha. Twese turirimba.
Hapa wote hawawezi kuimba mkwaya, si wanaweza imba.
Nico gituma navuze nti jewe umunsi umwe abantu baratevye mw'ikwaya ari uce mubaha amezi 2 bataririmba.
Ndio maana
Rero mubace ndirimba mu gisiko cabo.
siku moja wa watu wanachelewa kufika mkwaya, wanawapatia miezi 2 wasiimbe.
Ngaba mama dame barigeze kugumuka mw'ikwaya.
Madame huyo walijaribu kugumuka,
Ngo kubera pasiteri hari ibyo yavuze ngo vyabacitaje.
eti kuna yale mchungaji alisema yakawakwaza.
Kondegiteri ntiyaririmbisha.
Kondukteri akuimbisha.
Umunsi wa mbere wa kabiri
Siku ya kwanza ya pili, mimi nikaenda mkwaya, nikamwambia tuendelee.
nacengera mw'ikwaya. Are tubandanye. Urya nari kamanza ryamye urya.
Ule abakie kwanza alale, yule amechoka.
Yarushe. Are nazamwe kubera ntazi amajwi
Kwa sababu sina zile sauti, sijui zile sauti.
natora madame ico gihe ko twari umugore n'umugabo ntiyari kusiga twari kumwe. Yaragumuka mugabo ngo tugende.
Alikuwa anagumuka lakini nilikuwa nampeleka tu.
Are mama Grace ndirimba twumve ten ten. Ah ngenda cyo
Nikamwambia Mama Grace imba kwa tusikie. Akiimba tu haya hapo hapo.
baragarutse. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wote walirudi. Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Tugume mu ijambo ry'Imana abakozi.
Tubaki ndani ya neno la Mungu watumishi.
Abakozi b'Imana twese twaba mu ijambo ry'Imana.
Sisi sote tubaki kwenye neno la Mungu.
Ngo biramurongoro ngo amasara agiye. Nasohoke turahasohoka. Nahaguruke. Ngo twatebeje. Vya byose sinabonye aza ngaha. Aza ngaha. Iyo twabigize neza ngo niyo sohoka.
Kama tunayafanya vizuri, Ngongoro hatatoka naenda.
Atafurahia mbele ndio atakwambia tusimalize.
Atabakia tu hapa hapa.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Kwanza huyo anayechoka ni nani? Ni shetani. Tunamwombea wana maombi. Mkiona anaanza kuchoka, mkazie na maombi. Naona ngira ngo wote akamsengera mu izina rya Yesu kuchoka acha. Ntazosubira. Amesikia Yesu atakaa.
Amen, amen.
Ni kubera anabisema watu wengine wanachekelea. Hey, hey, hey. Kunakuwa na washabiki wa mambo ya ovyo ndani ya huduma ya Mungu. Tuache watu wa Mungu. Tuache. Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Na tena tukisikia watu wanaanza kulalamika, tunakuwa tunawasikia ili tuende nao, tutembee nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Inamo tuko sawa baba. Tuli kumwe mugabo.
Mtama tuko pamoja.
Aha. Ina maana runde wewe unakuchomoa, unamchomoa mbeba wapi? Ukimkwaza utajua. Usimkwa arure ngo tena kuchomora. Unakubalira ngomba narasohoje. Nuzobohozwa intama. Unamwambia kidogo hapo unamwambia tuko sawa amen. Tuko sawa. Bwana Yesu. Ukimchomoa ngongoro ndio anabeba watu anawaleta. Wewe ndio utawabeba pastor. Haumchomoi, unamchomoa kidogo unamrudisha. Amen.
Amen.
Haleluya wana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuhaguruke, tusimame. Bwana Yesu neno la Mungu.
Tusimame, tusimame.
Mungu atubariki sote.
Simameni, simameni. Amen. Simameni tuombe Mungu.
Tunataka tuombe Mungu. Tunatusenge Imana. Bantu b'Imana biragoye kuguma mu ijambo ry'Imana.
Watoto wa Mungu, ni vigumu sana kusikia neno la Mungu.
Biragoye kumva umuntu aragutuka ngo ubandanye nawe kubana bimuya. Biragoye utuzuye ubushobozi bw'Imana abantu b'Imana.
Ni vigumu kusikia mtu akutukane na wewe ubaki kimya kama ukuwa na uwezo wa Roho wa Mungu.
Biragoye kumva umuntu w'umugabo wawe ariwe yagufashije aha yagenda kugira nabi. Biragoye.
Ni vigumu kusikia mme wako ambaye mmebaki pamoja ameenda amekuacha peke yako.
Biragoye biriko biraba muri iyi Mpwemu Yera ntuzobandanya.
Ni vigumu unapopatwa na shida za dunia hii usipokuwa na Roho Mtakatifu kusaidia.
Bana b'Imana, ndabasabye muze hano
Kwa hiyo watoto wa Mungu niwaombe, sogeeni huku.
kugira ngo dusabe Imana idufashe
Sogeeni huku ili tuombe Mungu atusaidie.
iri jambo kurigumamwo,
Ili neno kubaki ndani ya neno, Kubaki ndani ya neno.
kurigumamwo. Ukabona mama uraronse isheki y'igihumbi ngo uyihe umugabo uyimwereke, biragoye atari Imana igufashije.
Kama Mungu akusaidie huwezi kupata hiyo shati ya 100 na kumpatia mume wako.
Kwetu muri Iowa, kwetu Iowa, hariya muri Iowa haje impwemu ivuga uku:
Kwetu Iowa kulikuja pepo inasema hivi.
amatagisi abaye umugore ngo 1000 bankuremo 1000 ngaho cha tax cha mimi sasa, mimi niwe nafanya mambo yangu mashopping.
Ndiyo.
Sasa iyo mpwemu yaje abatayarose amafaranga y'amatagisi bizo bigenda gute?
Hiyo pepo ambayo imekuja ya kusema nipatie na mie zangu hizi, wale ambao wakupata pesa yatakuwaje nao?
Wa mama haje impwemu yinjiye mu bagabo
Kuna pepo ambayo imekuja kwa baba.
kubona ibitenge n'ibitambara ni ibintu bigayitse. Umugabo umugore wanjye nawe yambara amameshi, yambara ipantaro begwe. Tuko tunaelewana papa?
Ndiyo, ndiyo.
Wamesikia hiyo?
Ndiyo.
Kuna pepo imekuwa mama kuvaa vitambara unaonekana huko wa mwisho mkatie, lakini hauna neno la Mungu, utaviacha hivyo vyote.
Bwana Yesu.
Tuje tuombe Mungu, mjongee hapa. Kuna pepo imeingia ya viatu. Kuna viatu vya yepo yepo viko wapi? Kila mtoto asipovipata hivyo viatu, unajifikiri kuna pepo gani iko mwa hivi viatu? Wote wanavyo viatu hawa watoto wetu. Viatu gani? Kuna pepo ya manguo yanaitwa zile nguo za 500 za wabone zote zinaitwa. Kuna nguo za 500 inaitwa ile nguo?
Grace Père.
Bazeli. Sasa wote tuna uwezo wa hizo dolari 500. Sasa kila mwanamke usipokuwa ndani ya hiyo neno utapigana bwana. Nipe hiyo bazeli. Sasa njoo tuombe. Kuna vingine vimekuja mpaka watu waweke madredi ndio unaonekana kiana amba. Kuna zingine zimekuja mpaka mtu anapiga suruali hapa. Kama nimeona kijana wangu Sibomana. Asipopata hiyo suruali haiko kijana wa fye. Lakini zamani mtu anapiga kia mpaka kinafika huku. Hawavai tena socks hivi viatu vya sasa. Ni kuchomeka tu na kwenda. Sasa hivyo vyote watu wa Mungu, tusipokaa ndani ya neno tutaingia ndani ya nasa za dunia na hatutakuwa na dini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wa mama, hebu niulize wa mama, unakata nguo hapa, unashona mshono wa hapa, hii mikono yote ndio inakuwa wazi. Jamani, mikono yote hivi. Na mimi baba pastor, tupige koti za kukatia. Unapiga koti hivi, hamtashangaa. Sasa kunafika wakati anapiga haleluya. Ya ajabu sana. Eti ni mamodeli. Modeli tunakuwa kwa ile neno la kwamba tusiwe wa dunia za nasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Simama, unapendeza hivi? Kwani unapendezesha watu au huyu ndo alikupenda? Halafu nao Bwana na washangaa eti haupi. Na maana ulipomuoa haukuona nafaa. Unaanza kubadilika badilika, naona uvae. Mimi nilikuwa napenda mke wangu avae viatu vya hivi au mrefu. Lakini wakati nilimuoa, sasa alikuwa mfupi. Sasa na mimba tumboni na kile kiatu. Sasa kwa nini nabadilika? Haleluya.
Amen.
Tukikaa ndani ya neno, kuna watu wanakopesha hela lakini baadaye anajiuliza, nimekosea. Unaenda kuja. Unatoa kitu hapa mkanisa. Kulipa. Wangapi wana makaratasi wameahidi? Ni kutobaki mneno. Ukiwa ndani ya neno, kitu kusukuma utolee Mungu. Ukibaki ndani ya neno, utatoa, utalipa deni. Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Watu eti tuna mwalimu nenda ukadai, kumbe watu wametoka ndani ya neno. Ni ujanja ujanja tu, eti hawana hela, lakini anaona ile hela pastori ndio atafaidika. Wametoka mneno. Tunaingia tutakuwa kwenye maombi waimbaji. Maombi yanafika waimbaji wawili, wengine wametoka mneno. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe Mungu.
Mimi mwenye haki ya
Karibu kama unahitaji maombi.
Ili ukae ndani ya neno.
Mwokozi
Karibu tuombe Mungu ili Bwana akusimamishe ukae ndani ya neno.
dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu
Karibu. Ukikaa ndani ya neno, ndoa yako itakaa, itadumu.
aliokoa. Dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi, na Mungu
Vijana, karibia tuombe Mungu. Hautashinda dunia hii kama hauna neno.
na
Yesu alishinda kwa sababu ya neno.
atupatanishe na mamlaka
Vijana mkuye tuombe Mungu. Vijana mkuye.
Mwokozi.
Hautaenda na hiyo nguo za masketi, watu wengine wanakutukana shule, uendelee kuendelea kuvaa kama hauna neno. Vijana mkuye, wagarso mkuye, tuombe Mungu. Tuwaombee ili neno likae ndani yenu.
Yesu naye
Vijana mkuye, tuombe Mungu jamani. Hatutaweza kushinda kama neno la Mungu halimo ndani yetu. Msalaba. Tunaenda kumwalika Bwana Yesu asifiwe. Lingine jambo nataka niwaambie. Tunaona wapasteri hapa. Tuko wapasteri lakini hawa ndio baba zangu. Napaswa hawa kuwabebesha begi mimi. Lakini leo kwa nasa za dunia, mimi najiona mimi niko pasteri sasa hivi. Alafu mimi ndo nataka huyu mzee anibebebe. Wa vijana wa leo, zamani wa vijana walikuwa nyuma ya wazee. Wanabeba ile mkoba ili wapate kufunuliwa. Leo hatuna vijana. Hawa wazee hawa ni wazazi wangu. Hata nimekuwa pasteri. Hawa wakinawa mimi sinawi. Kama hawajanawa mimi sipaswi kunawa. Mtu akiwa ndani ya neno anakuwa na adabu. Ukiona mtu huyu ana neno, cha kwanza ni heshima na adabu, anakuwa na adabu. Leo tunaenda mwa manyumba, unakosa uombe Mungu, binti yuko uchi. Zamani watu wanakimbia mnyumba, anaona wewe mwalimu anakuja, anakimbia ili apate kitenge. Leo unaingia mnyumba, mama amevaa nguo ya ndani, yuko vile anafagia, ana hata haya. Pastor unaogopa nikae mwa hii nyumba au niendelee mpaka unaanza kuimba manyimbo ambayo hayakumprogramu kwa sababu ya wamama hawana hata ile haya ya kuona huyu pastor ni mzazi wangu, anapaswa kuingia mnyumba, napaswa na mimi kukimbia kutafuta nguo ambayo inaendana na baba yangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Tumuombe baba pastor pale, baba yetu. Huyu ni baba yangu. Huyu ni Reverend Pastor, analingana na Reverend wetu. Wewe unapaswa kumheshimu kama baba huyu.
Jina la Bwana libarikiwe. Neno hili unaweza ukalichukulia kwa ili jambo ushobora kurifata nk'ibintu byo gufyina,
Unaweza kulichukulia kama mzaha,
ariko ni ijambo rije ku mwanya waryo.
lakini ni neno linakuja kwa wakati wake.
Ijambo nyamukuru je nkuyemo,
Neno kubwa ambalo nimechukua ndani
kuguma mu ijambo ry'Imana.
ndicho kitu nimechukua.
Hanyuma niwaguma mu iryo jambo ry'Imana, uca ukora icyo iryo jambo ry'Imana risaba.
Na ukibaki ndani ya neno la Mungu, baadaye ufanye kile ambacho neno linakuomba.
Ntuvuge ngo umukozi w'Imana ngo yancokoye canke yantutse.
Usiseme amenitusi ama amefanya namna gani.
Yagarutse aravuga ati n'uburorero mpaye ndatanga.
Na alirudi amesema kwamba ni mifano niko na wapea.
Rero ishengero ry'Imana, mwumvise ijambo ry'Imana,
Kwa hiyo kanisa la Mungu, umesikia neno la Mungu.
bwira Imana ico wabonye catumye ubonekana ko wavuye mu ijambo ry'Imana.
Umwambie Mungu kile ambacho kilisababisha uone kwamba umetoka katika neno la Mungu.
Hanyuma ubwire Imana ati mbabarira, amajambo makenya, mbabarira Mana, sizosubira.
Ni maneno machache, mwambie tu Mungu nisamehe.
Tuma dusenge.
Tunataka tuombe.
Mana uri mu ijuru, Mana uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ububasha, ntuhabwe icubahiro kuko Mwami wacu uzi ikintu cyose n'umwanya waco. Mwami Mana, twumvise ijambo ryo kuguma mu ijambo ryawe. Nitwamara kuguma mu ijambo ryawe, dukore icyo ijambo ryawe ritubwira, nitube abo guhindagurika, nitube abo gukurikirana isi aho igeze, natwe dukurikirane nayo. Mwami Mana uri mu ijuru, ubwoko bwawe bwumvise ijambo ryawe, none Mwami birimbuye, barasabye imbabazi n'ikigongwe aho bagenze nabi. Mwami Mana uri mu ijuru, birashoboka umuvugabutumwa ntiyavuze uburorero bwose, ariko abana bawe bumvise kuri bwa bundi burorero bwari bwasigaye, baje imbere yawe, baraciye bugufi, barisabiye imbabazi n'ikigongwe, babarira umwe wese mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma umaze kubababarira, amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu Kristo yongera abafuke, yongera abeze, yongera abakure ku buhumane bwose mu izina rya Yesu. Mana, duhe gutinya ijambo ryawe kandi duhe kurigendera. Mana uri mu ijuru, twebwe twese turi hano, wereye ku bapasitori, wereye ku bagore b'abapasitori, wereye ku ishengero, wereye ku misore, abigeme, abagore, twebwe twese Mwami Mana uduhe kugendera iryo jambo. Mwami Mana uri mu ijuru, kugira ntitube abo kurokora abandi natwe tukazosigara. Mana uhoraho, Mana ukomeye, duhe kuguma mu ijambo ryawe, niho Mwami tuzoba bubaha, niho tuzoba bubaha ijambo ryawe. Mwami Mana, niho tuzoragwa bwa bwami bwawe bwo mu ijuru. Urakoze Mwami Mana, duhe kuguma mu ijambo ryawe, niho tutazogenda twiruka n'isi nabye n'iby'isi aho ab'isi bageze, natwe tukaguma kugira amakompetisiyo y'ab'isi. Ariko Mwami, duhe kuguma mu ijambo ryawe. Kandi Mwami, ndagomba Mwami wongere wugurure amatwi yacu, uyazibure kugira ngo dukunde ijambo ryawe no kuryumva. Wongere uhumure amaso yacu kugira ngo tubone ijambo ryawe. Wongere Mwami udukoreko mu bwenge kugira ngo Mwami wacu igihe tubwirwa ijambo ryawe turitahure. Mwami wacu uri mu ijuru, turyumve Mwami, n'abariko bararya ubuki. Mwami Mana kaze, urakoze Mwami, bohora ubwoko bwawe. Mwami Mana, iminyororo yose yariboshe abana bawe mu izina rya Yesu guhera iyi saha Mwami baba bidegembya. Urakoze Mwami. Ikindi rero Mwami, turasabye inkomezi zawe, inkomezi za mpwemu wawe, inkomezi za mpwemu wawe zo kutubashisha guhagarara mu iryo jambo mu izina rya Yesu Kristo, ryo kumenya abo turi bo mu izina rya Yesu Kristo. Mwami, uhejeje kuduha inkomezi, ndasabye ububasha bwa mpwemu wawe bwongere bube muri twebwe, wongere ugendagende muri twebwe. Mana urakoze, wiheshe icyubahiro muri byose. Hezagira Mwami warungikanye ijambo ryawe kugira ngo Mwami Mana uri mu ijuru, iri jambo Mwami Mana rigire icyo rihinduye, rigire aho ridukuye naho ridushize mu izina rya Yesu. Za ngabo z'ikuzimu zimwe zari zamaze kurungikwa kugira ngo zibandanye konona, mu izina rya Yesu zitsindwe mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, hezagira ishengero ryawe Mwami Mana riryumvise ijambo ryawe. Hezagira umwe wese yateye intambwe agashika hano imbere mu izina rya Yesu. Reka agende yakiye ububasha, reka agende yakiye inkomezi nsha, reka agende yakiye inkomezi nsha, reka umwe wese yakire inkomezi nsha Mw'izina rya Yesu, kugira ngo Mwami dutangure urugendo rusha. Urakoze, kadusabe ivyo ibisigaye Mwami ubikora ubiherwe icubahiro kubwa Yesu Kristo w'i Nazareti tubisavye, amen. Mungu awabariki, amen. Imana ihabwe icubahiro.
Asante Yesu. Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Tumchapie tena mhubiri wetu makofi. Na tunasema Mungu amubariki na muongezee tena mafuta.
Turavuze ati Imana imuhezagire mwongera amavuta.
Neno la muhimu ambalo amezungumza nasi,
Ijambo ry'ingirakamaro,
tubaki katika neno la Bwana.
tugume mu ijambo ry'Imana,
Tusihame kutoka ndani ya neno la Mungu.
ntitwimuke ngo tuve mu ijambo ry'Imana.
Haleluya.
Haleluya.
Neno hili Paulo akalishauria watoto wa Korinto.
Paulo yarahanuye abana bo muri Korinto,
Akasema mubaki ndani ya neno, musihame kwenda nje ya neno la Mungu.
aravuga ati mugume mu ijambo, ntimwimuke ngo muve mu ijambo ry'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Na neno la pili anasema sasa tuwe watendaji wa lile neno.
Ijambo rya kabiri ati tube abakora iby'iryo jambo ridusaba,
Maana kubaki tu ndani ya neno bila kutenda lile neno
kuko kuguma muri iryo jambo ariko udasica ibyo ijambo rikubwira
bado nakuwa hujakamilika.
n'ubu urakwira.
Na jambo la tatu, tusikuwe kama vinyonga.
Cya gatatu, ntitube nka ba ruvuruvu.
Unajua kinyonga
Murazi ruvuruvu?
kikifika ndani ya hili kanisa kinakamata kala ya hili kanisa.
Bishitse kuri iyi tapi iri mu ishengero kica cihindura nk'iri tapi riri mu ishengero.
Kikitoka hapo nje kinakamata kala ya hiyo miti.
Kigiye hanze mu byatsi bitotahaye kica cihindura nk'ibyatsi bitotahaye.
Na ndio Wakristo wengi wa roho wa leo
Niko abakristo b'ubu bameze.
kanisani ni wa kiroho sana.
Mu ishengero baba b'impwemu cyane.
Wakifika nje, hata ukitaka kujifunza tabia za mpagano utajifunza kwake.
Bageze hanze nabo baca bahinduka abapagani. Ugomba kwiga ibyo abapagani, genda wige kuri we,
Na hii ni huzuni sana.
nabyo biteye umubabaro.
Haleluya.
Haleluya.
Na tatizo kubwa, Yesu anasema katika kitabu cha Ufunuo,
Ikibazo gikuru mu gitabo cy'Ibyahishuwe Yohana,
wale walio wavuguvugu
abantu badafadika,
nitawatapika ndani ya kinywa changu.
abadakonje cyane ngo bashuhe, izo Imana izobadahwa bave mu kanwa kiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Na tunaamini si
Turizeye ko umuvugabutumwa si umuvugabutumwa
mhubiri ambao amesema nasi, lakini ni Mungu mwenye amekuja kuonya tena kanisa lake.
yavuganye natwe, ariko n'Imana yaje kuguhanura ishengero.
Kwa hiyo Mungu amubariki na bariki kanisa lote kwa ujumla.
Imana imuhezagire kandi Imana ihezagire ishengero.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema anayewalisha katika neno la Mungu,
Ati ubagaburira mu ijambo ry'Imana,
nani nyani umhudumie kwa vitu vyenye mlivyo navyo.
ni namwe rero mumukorere. Mfalme, asante kwa kukusanya watoto wako. Hawakukusanyika kwa ajili ya mwanadamu, bali wamekusanyika kukuabudu na kukuletea mahitaji yao. Wamoja ni wagonjwa, Baba waguse, acha malaika wa mbinguni ashuke kuwagusa wagonjwa, waliofungwa wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakemea kila nguvu yote ya mapepo, majini, mizimu, mikuli, pepo za watu wa zamani, kifamilia, wapokee kufunguliwa. Kanisa la Mungu lifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wengine wana mizigo mizito inayowalemelea. Baba, ninaomba tua mizigo yao, wajisikie wepesi katika kazi yako. Mungu bariki kila mmoja ameweza kukanyaga na miguu yake mahali hapa patakatifu. Aliyekuja na mizigo mizito aondoke ni mwepesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninabariki kanisa lako. Kanisa lako si jengo hili, bali ni watoto wako uliowakusanya ukawaweka mahali pamoja ili wakuabudu. Baba, ninawaombea wiki hii Ashindwe na kuregea kwa jina la Yesu. Naomba amani ndani ya familia, naomba amani ndani ya watoto, naomba amani ndani ya wakubwa, ndani ya familia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, tukikumbuka hata watoto wanaojiandaa kwenda kwenye masomo, Mungu tukiwaombea ulinzi na ukingo, tukiwaombea ulinzi na ukingo, na wafanikiwe katika mahitaji yao. Asante Mungu, ulivyotukusanya siku ya leo, ukatukusanye tena wiki ijao. Mungu, kwa jina la Yesu, aliyekuwa amepanga ibilisi tunabomoa kwa jina la Yesu. Uanze mguu wako nasi tukufuate, wa malaika wawe nyuma yetu wakitulinda. Watakaoshika safari ya mbali tunawaombea Mungu, mkono wako ukawe pamoja nao. Asante Mungu, tunaomba machache tukiamini utatenda zaidi ya maombi yetu, pitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tusalimiane kwa upendo.